Kuna milango ya kusaidia kuvuta rehema za Mungu kwenye maisha. Moja ya vitu unahitaji kwenye maisha yako, unahitaji rehema za Mungu, unahitaji neema ya Mungu. So hii ni milango ya kusaidia kuvuta rehema za Mungu kwenye maisha yako, ili Mungu ahusike na wewe, ili Mungu azuie mabaya ambayo unastahili asikupate, ili Mungu aguswe na hali yako ulionayo, akuponye, akusaidie. Hii ni milango ya kusaidia. Namba moja, moyo uliovunjika au moyo uliopondeka. Tazungumza milango sita. Namba moja ni moyo uliovunjika au moyo uliopondeka. Mtumishi wa Mungu, unataka Mungu ahusike na maisha yako, jifunze kuwa na moyo uliopondeka, moyo ulioshuka. Tumoja nisomee kitabu cha Isaya sura 66 mstari wa kwanza na wa pili. Ili Mungu ahusike na maisha yako, maandiko yanasema Mungu anahitaji moyo uliopondeka au moyo uliovunjika. Isaya 66:1 na 2. Namba tatu. Mlango wa tatu wa rehema za Mungu ni kutembea katika unyofu na utakatifu. Kutembea katika unyofu na utakatifu. Nimekwambia rehema za Mungu ina maana mbili. Moja ni pale ambapo Mungu anazuia mabaya asitupate ambayo tunastahili tupate, lakini mbili ni pale ambapo Mungu anaguswa na hali zetu, anatugusa. Kwa unataka Mungu aingilie hali yako akuguse, tembea katika hali ya unyofu na utakatifu. Alright? Kutoka 26. Kutoka 26. Kutembea katika unyofu na utakatifu. Kwa watu wengine mtazunguka milima. Alikuwa anasema wana Israeli walizunguka mlima pale, wakazunguka mlima mpaka Mungu aliposema sasa imetosha, shikeni njia kaskazini. Mungu anakupitisha kwenye darasa la kuzunguka mpaka uive. Until you are ready cooked. Mungu anakuambia sasa imetosha, get out. Kutoka 26.
Kutoka 26 nasema, nami na warehemu maelfu
Anasema na anaposema nami na warehema, manake nawapa rehema maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
wanipendao na kuzishika amri zangu.
Kwa kumpenda Mungu ni alama au ni lango la rehema za Mungu. Na inasema na kuzishika amri zangu. Maana mtu anatembea katika utakatifu na unyofu. Bwana asifiwe. Namba 4, toba ya kweli. The real repentance. Woo. Watumishi wa Mungu, toba ya kweli. Maandiko yanasema Mungu anapendezwa na kweli iliyo ndani yako. Acha bla bla za mdomoni. God knows your heart. Kwani wewe unaujua moyo wako vizuri wewe? Hamna. Asubuhi kwa hivi, mchana kwa hivi, yaani moyo ni kichaka. Tena kikubwa ukiingia unapotea mwenyewe. Mungu mwenyewe anasema na uchunguza moyo. I search your heart. Unajua kusearch. Toba ya kweli. Kitabu cha Mithali 28:13. Mithali 28:13.
Mithali 28:13.
Toba ya kweli inaleta rehema kwenye maisha. The real repentance.
Mithali 28:13 tutasoma kwa msaada wa Kristo.
Sawa.
Afichaye dhambi zake
Maandiko yanasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye
bali yeye aziungamaye na kuziacha.
na kuziacha atapata rehema.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwa unapoungama dhambi na kuziacha ndipo unapopata toba. Manake ni kugeuka. Bwana asifiwe. Kugeuka. Stand back. Geuka. Kugeuka. Kugeuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tano. Mlango mwingine wa tano wa kupata rehema za Mungu, onesha rehema kwa watu wengine. Show mercy to others.
Watu wengine wanapenda rehema za Mungu lakini hawako tayari kuonesha rehema. Mathayo 5:7. Nisomee hapo.
Mathayo 5:7.
Mathayo 5:7.
Mathayo 5:7 inasema, heri mwenye rehema,
Heri mwenye rehema,
maana hao watapata.
maana hao watapata nini? The only way you can get mercy, it is to show mercy. Namna kupata rehema ni kuonesha rehema kwa watu wengine. Baba ni rehema, Mungu ni rehema, nimekosea. Wewe na watu kukujera moyoni hujawahi wasamehe. Baba ni rehema. Lakini chumba hiki kuna mtu anasema ni huyu mpaka Yesu arudi, mimi na yeye. Chumba hiki unasema ni huyu. Hii vita taimaliza Yesu akirudi kwenye unyakuo. Huku unasema hapa namsubiria na mama mzazi afuke ndiye atamaliza hii vita na ndugu yangu. Umekamata watu ndio kusamehe watu. Sasa mchungaji aliponikosea. Mchungaji leo ni mtu bwana aliponisema hivi vile mchungaji. Bwana alikuwa ananisema mimi mchungaji, mimi sisemi mtu unajisema mwenyewe. Bwana asifiwe. Mimi nikihubiri hapa sasa hivi mtu anajisema mwenyewe. Kwa hiyo wewe wala sikusemi wewe unajisema mwenyewe. Lakini la Mungu ni nyundo linatupa gizani kama jiwe linatupa gizani. Kwa hiyo nakutana moyo wote, hamsini moyo uwe tayari kupokea. Nikinyosha kidole hivi, yani nikunyosha hiki, mimi nanyosha hiki. Kwa hiyo nayo kuambia wewe unajiambia na mimi. Sio kama unanielewa vizuri. Ili upate rehema, onesha rehema kwa watu wengine. Anasema heri wenye rehema maana hao watapata. Do you know why? Ni kwa sababu Mungu anafurahia rehema. God enjoys mercy. Mika 7:8. Sitasoma. Mika 7:18. Maandiko yanasema Mungu hufurahia rehema. Kwa heri wenye rehema maana hao watapata rehema. Kuonesha rehema kwa wengine maana yake ni nini? Kuonesha rehema kwa wengine maana yake nini? Moja, kutowapa watu mabaya wanaostahili baada ya kukosea. Kuonesha rehema, nikwambia rehema ni nguvu inayozuia mtu asipate mabaya, malipo mabaya yanayostahili. Rehema maana tunaposema kuwarehemu watu wengine maana yake moja, kutowalipa watu mabaya wanaostahili kulipwa. Bwana asifiwe. Unaosikia umempa nguo anyoshe au houseboy. Bahati mbaya nguo ameiunguza, unamwambia hey, yani wewe nishakujuaga hii nguo sasa utabidi uilipe. Kwa mishahara hii suti ni 200,000. Kwa hiyo mshahara wako ni shilingi ngapi? 60,000. Kwa miezi mitatu utakuwa unalipia hii nguo uliyoiunguza. Bwana asifiwe. Samahani mama, ni vitu. Yaani hata wewe unakosea ukaiunguza hiyo nguo, unasema lazima nikate mshahara. Kwani umepasua glasi? Mama nisamehe, ni bahati mbaya. Na analia kweli. Au kama anasema hamna. Na haujawahi muonya. Haujawahi mpa onyo. Haujawahi mwelekeza. You become aggressive kama pilipili. Unakuwa mkali kama pilipili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu anapokosea msaidie. Usiwe mwepesi sana wa kuadhibu watu. Kuwa mwepesi sana wa kusaidia watu. Usiwe mwepesi sana wa kushusha watu. Kuwa mwepesi sana wa kufanyika daraja kuwasaidia watu wanao. Hiyo ndio maana ukifanya hivyo na wewe utakuwa ni lango. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usiwe mwepesi wa kuwalipa watu maovu hata kama anastahili uovu. Angalia namna kumsaidia. Ni kutowalipa watu mabaya hata kama wanastahili hayo mabaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kweli ameiba, sawa, amekuibia, umemkamata kichwa chako umekirudisha tayari. Lakini akazania afungwe maisha. Hivi jana inabadilisha maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Wewe umeibiwa TV na TV umeshaipata. Huyu mtu mlete kanisani aombewe. Wasa afungwe tu. Bwana asifiwe. Show mercy. Namba mbili, kuonesha mercy nini? Kuwahurumia watu na kuguswa na matatizo yao. Kuonesha rehema za watu ni moja na kuwahurumia watu na kuguswa na shida zao. Ukiona mtu ajala unajisikia unaguswa na njaa yake. Ukiona mtu Yuko uchi unaguswa na kutovaa kwake. Ukiona mtu ana madeni hawezi kulipa, wanataka kuchukua nyumba yake, unaguswa na hayo madeni yake. You feel like to assist, you feel sympathy, to be sympathetic, to be compassionate about the others. Mtu ajao na chakula unawaza namna gani msaidie chakula na yeye anafurahi. Ngoja nikwambie, unajua kuna watu wanalala njaa. Unajua kuna watu mpaka kwenye Christmas anakosa wali nyama. You enjoy pilau and all that, lakini kuna mtu nyuma ya pili pale hata wali maharage anatafuta amekosa. The same Christmas. Kuonesha rehema ni pamoja na kusikia huruma na kuguswa na shida za watu. Kilichomfanya Yesu aje duniani, maandiko yanasema alikuwa sawa na Mungu kule mbinguni, lakini kwa sababu ya rehema na kuguswa na sisi hakuona kule kuwa sawa na Mungu kama ni kitu cha kushikamana nacho. Alifeel sorry for us, akaacha mbingu akaja kwa ajili yetu. Maandiko yanasema lieni na wanaolia, furahini na wanaofurahi. Wewe wanaolia unaweza kuwasaidia wanaovunja moyo. You are not concerned about them. Alipokazana kunipigia simu, mtumishi, nakuhitaji tuonane jioni kabla ya kesho. Mimi na mzigo wako kabisa. Nafuta naye mahali fulani. Akaagiza chakula tukala, baada akaniambia sasa nilikuwa na mzigo wako naomba nikupatie. Check out basha 2 million. Nimemsaidia mtu 50,000. Asabu kuna mtu mwingine anamwambiaga, yani kuna mtu mwingine hiyo buku yako unaona buku hiyo ndogo hiyo. Yaani buku unaona ni ndogo hiyo, inaweza ikawa ni msaada mkubwa kwa mtu. Hiyo 10,000 unaiona ni ndogo hiyo, inaweza ikawa ni msaada kwa mtu. Ikajibu maombi ambayo funga wiki nzima 10,000 tu moja. Laki hiyo mbona na laki tu. Laki hiyo inakawa ni msaada wa mtu ameomba mwezi amefunga. Looking for 100,000. So 50,000 ikazaa milioni 2 haraka haraka. Bwana asifiwe. True story. Niwaambie kitu, sitaacha kutoa. Sitaacha kutoa, sitaacha kusaidia watu. As long as Mungu ananipa neema na Mungu ananielekeza nishike mkono poza, naweza kumshika mkono, I will keep doing. Why? The more you show mercy to people, the more you attract mercy from God. Yeah. Touch their need. Be the help of men. Utaona Mungu anashughulika na wewe. Hauwezi ukashughulika na watu Mungu akaacha kushughulika na wewe. Haiwezekani. Pointi ya mwisho kwa leo 6. Mlango wa 6 kuvuta rehema kutoka kwa Mungu ni kuomba rehema au maombi ya rehema. They cry for mercy. You can only get mercy when you cry for it. Ni maombi ya rehema au kuomba rehema, kulilia rehema. Hakuna mtu anayelia rehema Mungu asimpe. Nisomee Ibrania 4:16. The cry for mercy. Unapoona tayari kwenye darasa ambalo ukavuka, cry for mercy. Majaribu yamesonga kila mahali, hauoni mpenyo, hauoni njia, hauoni mbele. Cry for mercy. Kuna dhambi imekuzinga upesi, ukijaribu kuvuta mguu, unajaribu kuacha, bado unarudi mle mle, unajaribu kutoka, unarudi mle mle, unaanguka leo, unasema kesho. Cry for mercy. Ibrania 4:16.
Inasema, basi na tukikaribia kiti cha neema
Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema kwa uhitaji.
kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Anasema na tukikaribia kiti cha neema, kuna kitu kinaitwa the throne of grace, kiti cha neema. In fact, kwenye Agano la Kale kuna kiti cha neema na kiti cha hukumu, lakini hapa Biblia introduce kitu kingine kinaitwa ni kiti cha neema. Na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Kiti cha neema tunakaribia kwa maombi. Ni sana nasema tukaribie uwepo wa Mungu kwa maombi, ili tupate neema na rehema za kutusaidia wakati wa, yani huwa naambia watu maombi, kuna benki ya maombi. So you can pray now, maombi yako yanakuja kusaidia next year. Maandiko yanasema tupate neema na rehema za kutusaidia sio sasa, za kutusaidia wakati wa, maana hizi ukiomba utapata rehema zitakuwa benki za kuvusha kwenye msimu unapokuwa na uhitaji, the time of scarcity. So you can get mercy when you cry for mercy.